Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Ibada njema inaanzia nyumbani. Ibada njema na imba inaanzia nyumbani. Kabisa. Hata sura zenu zinaonyesha kweli imeanzia nyumbani. Haleluya. Lakini wangapi wanaodaiwa hapa? Kama unadaiwa. Yaani kama unadaiwa wewe punga tu mkono. Wewe unaweza kukuta baba askofu anasema leo anawalipia. Amen. Nitaimba wimbo unasema madeni kwa sababu wengi tunadaiwa, si kweli jamani? Na shida ya ukikopa unabadilisha na njia. Kama ulikuwa unapita huko inabidi wewe unapita huko. Amen. Lakini acha Mungu atuhudumie kwa njia ya wimbo huu. Amen. Ubarikiwe. Twende mtumishi.
Halo Bwakila. Halo anko. Habari yako vipi? Salama. Watoto wazima? Wazima wote wajambo hapo. Sasa Bwakila, vipi kuhusu ile deni lako? Halo. Sikusikii vizuri hapo, simu inakataa.
Madeni, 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 Mungu nibariki nisidaiwe tena. Madeni, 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 Mungu nibariki nisidaiwe tena. Hakuna anayependa kudaiwa madeni, hakuna anayependa kudaiwa madeni. Madeni mabaya sana, Madeni yanaumiza moyo wapendwa, madeni yanakosesha raha moyoni. Ukidaiwa ndugu yangu utajua, utajuta kwa nini ulizaliwa. Mapigo ya moyo yanaenda mbio, presha inapanda na kushuka, simu unaiona unashindwa kupokea, unajiuliza utajibu nini? Pesa huna. Jamani, madeni yanavunja moyo, madeni yanapoteza marafiki, madeni mwenye nyumba naye anadai kodi, mangi naye anadai pesa, unajiuliza utalipa nini? Madeni yamebadilisha ratiba yako wewe. Ulikuwa unaamka asubuhi saa 1, lakini siku hizi unaamka saa 9 alfajiri wewe. Ulikuwa unarudi saa 10 jioni nyumbani, lakini siku hizi unarudi saa 6 usiku. Wenyeji wamelala. Madeni mabaya, madeni mabaya, usiombe udaiwe, madeni mabaya. Jamani, madeni yanaumiza moyo, yanajeruhi moyo. Mungu nibariki, nisidaiwe. Madeni, yananipa huru. Siku hizi hatukuoni kwenye vikao, Nisaidie nisidaiwe. Mungu nisaidie, nisaidie nisidaiwe tena. Nisaidie, nisaidie nisidaiwe. Nisaidie, nisaidie nisidaiwe tena. Haleluya. Najua amina zitakuwa chache, ila Mungu akusaidie ulipe madeni. Sema amen. Sema amina. Unajua kuna sisi wapendwa tuna shida moja. Ukikopa unasema Bwana atamaliza. Kuna yale Bwana atamaliza, yale zile dhambi zako alimaliza msalabani. Si ndio jamani? Lakini kuna yale madeni yale uliyosababisha wewe ukalipe. Sema amen. Barikiwe na Yesu.
Makofi na vigelegele kwa mtumishi wa Mungu ndani. Madeni ya Yesu. Wakati Daudi akiimba, basi ile sauti kutoka kule nitarudisha. Yaani nitampa dakika 2 tena.